Tunaumaliza mwaka 2024 huku nyuso zetu zikiwa na bashasha kubwa sana kwa sababu tu tumeshuhudia ukuaji wa muziki wa Bongo Flava katika mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa mimi leo nakuja na ngoma 10 kali za mwaka 2024 ambazo zimefanya poa katika majukwaa ya kidigitali. Hapa sasa nimechukua takwimu za YouTube, nimechukua takwimu za Boomplay, nimechukua takwimu za Spotify na baadhi ya digital platform nyingine ambazo zimekuwa na urahisi wa mimi kuweza kuzifikia. Tuanze na namba 10 ambayo inashikwa na msanii Jux, nyimbo inaitwa Nisiulizwe ambayo ina streams zaidi ya milioni 27. Lakini namba 9 inashikwa na Marioo, track inaitwa Hakuna Matata, moja kati ya wimbo ambao kwa mwaka 2024 umempa nafasi kubwa sana Marioo ya kufanya poa katika masikio ya watu wengi sana. Sijui kwa nini, lakini mtanisamee mashabiki wa Totobadi. Mimi binafsi Marioo hakuitendea poa ile video ya Hakuna Matata. Inawezekana ikawa unielewi, lakini kwa wale ambao wanajua soko la biashara ya muziki mnaweza mkanielewa vizuri kabisa. Lakini so far katika ngoma 10 kali Hakuna Matata iko nafasi ya 9 na ikiwa na stream zaidi ya milioni 28. Namba 8, au sio bana? Namba 8 inashikwa na Juma Jux once again, nyimbo ya Ololufemi ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka katikati ya mwaka 2024, lakini nayo imeingia kwenye chati huku ikiwa na streams zaidi ya milioni 29 tangia imeachiwa. Na namba 7 imedondoka zake pale Konde Gang na kukutana na Mnyamwezi Ibraah akiwa amemshirikisha CEO wa Konde Gang Harmonize, wimbo unaitwa Dharau ambapo na streamer zaidi ya milioni 29 tangia umeachiwa. Namba 6 ni wimbo wa Far Away wa kwake Genius Genie akiwa amemshirikisha Jay Melody. Huwezi amini, mpaka leo hii track mimi nimeshika verse tu ya Jay Melody, au sio? Kwa sababu aliua sana ile verse ya pili pale Jay Melody, na 90% ya huu wimbo verse ya pili watu ndio wameuzingatia sana. Namba 5 inashikwa na Last Born ya WCB Wasafi, anaitwa D Voice akiwa amemshirikisha Zuchu, na toka ameachiwa chini ya WCB Wasafi, D Voice amekuwa na chemistry nzuri sana na Zuchu, wana ngoma nyingi sana ambazo ameachia, lakini kwa raundi hii nafasi ya 5 imechukuliwa na wao, wimbo unaitwa Nani ukiwa na jumla ya stream milioni 30 tangia umeachiwa. Nafasi ya 4 ni Wa Peke Yake kutoka kwa Jay Melody, ni moja kati ya track ambayo inapatikana katika albamu yake aliyoachia Aprili 26 mwaka 2024. Track inaitwa Wa Peke Yangu ambayo yenyewe imekusanya zaidi ya streams milioni 31 tangia imeachiwa. Nafasi ya 3 ni Da ya kwake Nandy akiwa ana jumla ya stream milioni 32 tangia imeachiwa. Moja kati ya track ambayo ilifanya poa sana, na nakumbuka Da ilienda sawa na Mapozi. So mpaka sasa hii nafasi ya 3 sijaizungumzia kabisa Mapozi, sijui ipo ama haipo, mwenyewe sielewi ujue. Anyways, nafasi ya pili ni Komasava Remix ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na baadhi ya wasanii na ina jumla ya streams zaidi ya milioni 56. Yaani ni moja kati ya wimbo ambao umefanya poa sana kwa mwaka 2024, na of course ndio wimbo pekee kutoka Tanzania ambao umepenya katika mipaka mingi ya kimataifa kwa mwaka huu. Mwaka jana tulimaliza na Single Again, tukamaliza na Shoe ya Diamond. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya poa sana kimataifa, na of course nyimbo pia ya Jux featuring Diamond ya Enjoy nayo ilifanya poa kwa kiasi chake, au sio? Lakini kwa mwaka 2024 nadhani ndio nyimbo pekee ambayo imefanya poa nje ya mipaka ya Tanzania katika ulimwengu wa muziki ni Komasava, ile version ya kwanza pamoja na hiyo remix ambayo amemshirikisha Jason Derulo, ambao hii sasa ndio ina stream zaidi ya milioni 56 na imechukua nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inashikwa na Diamond Once Again, nyimbo ya Mapozi, ambapo amemshirikisha Mr Blue Baisa na Jay Melody, na ni moja kati ya nyimbo ambayo imekutanisha generation tatu tofauti. Unazungumzia nyani mzee Mr Blue pale kati, mkongwe kabisa kwenye muziki. Unazungumzia msanii Diamond Platnumz, msanii wa katikati hapa mwaka 2008 2009, alafu namzungumzia Jay Melody, msanii wa kizazi hiki cha saizi cha Gen Z, au sio?
Ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana, imelia sana kwa mwaka 2024 na and of course imeshika nafasi ya kwanza kwa nyimbo ambazo zimetazamwa na kusikilizwa zaidi katika platform mbalimbali za kusikiliza muziki, na of course imeshika nafasi ya kwanza ikiwa na jumla ya streams milioni 68 na pointi zake, au sio bana? So shout out kwa Diamond Platnumz kwa sababu obvious imekuwa ni nyimbo ambayo inafanya poa sana. Na kingine cha kuongeza kwenye nyimbo hii ya Mapozi ya kwake Diamond Platnumz, ndio nyimbo pia pekee kwa mwaka 2024 ambayo kupitia mtandao wa Audiomack katika top 10 ya ngoma ambazo zimesikilizwa sana. Yani hapa nazungumzia nyimbo ambazo zimesikilizwa sana, yani sana kwa ujumla wake nchini Tanzania, nyimbo hii ipo. So unaona kwa namna gani nyimbo hii imekuwa na namba kubwa sana kwa mwaka 2024. Shout out kwa wasanii wote ambao wamefanikiwa kuingiza ngoma zao katika kumi yangu bora kwa upande wa digital platform mbalimbali. Mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga. Heri ya mwaka mpya. Tukutane 2025 bana.